Shalom, shalom ndugu mpendwa, Bwana Yesu asifiwe. Amani na baraka ya Mungu iwe pamoja na wewe mahali pote. Utapata neema, utapata kibali ya kusikia na kututazama kupitia video hii fupi ambaye Mungu ametuwezesha kuwa mbele zako ili tuzungumuze mambo ama mafundisho inayohusu maisha ya maombi. Tunazungumza mambo ama maisha ya mambo inahusu maisha ya maombi. Wewe ambao unanisikia, mimi ni mtumishi wa Mungu Pascal Epenge, ninafanya kazi ya Mungu hapa katika nchi ya Burundi. Mungu wa mbinguni akubariki. Muda wote tutakuwa pamoja na wewe. Jambo la kwanza nilitaka kukuambia katika mambo inahusu maombi, ndugu yangu mpendwa Mkristo wala hapana, nataka nikwambie ya kwamba Mungu ni Mungu wa kutafutwa. Mungu anatafutwa, Mungu anatakiwa, Mungu anaitiwa, Mungu anaalikwa mahali. Namna gani unaweza ukasema ya kwamba Mungu anatafutwa ijapo yeye iko mahali pote? Je, unaweza ukamwalika Mungu? Je, unaweza ukamtafuta Mungu? Sikia ndugu mpendwa, ulimwengu ambayo tunaishi hapa chini ya jua, ama dunia hii ambaye tunaishi, dunia imepewa mwanadamu tangu awali ya kwamba mwanadamu atawale dunia, aimiliki dunia. Lakini kumbuka pia Yesu anasema mtakapoomba mseme Baba yetu uliye juu mbinguni. Yaani Mungu kwake ni juu mbinguni. Hapo mwanzo Mungu alipoumba mbingu na nchi, Mungu akatenga dunia na anga. Mungu akaenda kuishi huko juu. Mungu ni Mungu wa kutafutwa, ni Mungu wa kuitwa, ni Mungu wa kumwalika. Acha tusome andiko ambaye itatuingiza katika mafundisho yetu ya kipindi hiki. Nataka tusome kitabu cha Yeremia, Yeremia sura yake ya 29 na mstari wake wa 13 hadi 14. Yeremia 29 mstari wa 13 hadi 14. Biblia inasema hivi: nanyi mtanitafuta. Ni Mungu anazungumza. Nanyi mtanitafuta na kuniona. Cha kwanza nilikuambia Mungu ni Mungu wa kutafutwa. Biblia inasema ya kwamba nani mtanitafuta na kuniona, mtakaponitafuta kwa moyo wenu wote. Hii ni mstari wa 13. Mungu anasema nanyi mtakaponitafuta na kuniona, mtakaponitafuta kwa moyo wenu wote, munitafute tena, munitafute kwa moyo wenu wote. Namna gani Mungu ambaye iko mahali pote anatuambia tumtafute, tena tumtafute kwa moyo, kwa mioyo yetu, tumtafute kwa moyo wetu wote na tutamuona. Mungu anasema tena katika neno lake, anasema muniite na mimi nitaitika, muniite na mimi nitaitika. Je, tunaweza tukamuita mtu ambaye tunamuona ama tuko naye pamoja? Tunaita mtu ambaye iko mbali. Mungu anasema muniite. Kwa namna nyingine tunasema tumualike Mungu, tumuite Mungu. Kwa nini tumuite Mungu? Kwa maana Mungu anaishi mbinguni na dunia, utawala wa duniani Mungu anamwachia mwanadamu. Kwa tukitaka Mungu apate nafasi ya kutusaidia, tukitaka Mungu apate nafasi ya kutuponya, tukitaka Mungu apate nafasi ya kutufungua, tukitaka Mungu apate nafasi ya kushughulikia maisha yetu, kazi zetu, ndoa zetu, biashara yetu, watoto wetu, familia zetu, nchi zetu, makanisa yetu, tukitaka msaada wa Mungu lazima tumtafute Mungu. Tena nasema tumtafute kwa moyo wetu wote. Leo sitaki tuzungumze sana kuhusu tumtafute kwa moyo wetu wote. Nataka tu tuzungumze kuhusu kumtafuta Mungu, kumuita Mungu, kumwalika Mungu, kumuhitaji Mungu. Jina la Bwana Yesu lipewe sifa. Tunamuita Mungu kupitia maisha ya maombi. Muniite na mimi nitaitika. Tunamuita Mungu Katika maombi. Katika Zaburi Biblia inasema katika kilio yao, katika mateso yao walimuita Mungu, walimulilia Mungu, na Mungu akatuma neno lake na likawaponya, ikawaokoa, ikawagomboa kwa mkono wa Farao. Katika dhiki yao, katika mateso yao, katika magonjwa, katika matatizo, katika mambo yanayoshindikana, katika vifungo ya kichawi, ya laana, ya mikosi, lazima tumuite Mungu. Mungu alituma neno lake na neno lake likawaokoa. Yaani Mungu hawezi kutuma neno lake. Mungu hawezi kutuma msaada wowote. Mbingu haiwezi ikaingilia mambo ya hapa chini ya jua kama hapa chini ya jua hakuna mtu fulani ambaye anasimama na kualika Mungu na kumwita Mungu na kumtafuta Mungu ili Mungu ashuke alete majibu. Cha kushangaza, sisi Wakristo tuko wazembe sana, samahani kwa kauli hiyo, tuko wazembe sana katika mambo inahusu maisha ya maombi. Leo tunabembelezwa ili tushiriki maombi. Leo tunapigiwa simu ili tushiriki programu za maombi. Leo maisha ya maombi kwa Wakristo imepotea. Kwa maana maombi ni sila. Maombi inaruhusu mbingu kushughulikia matatizo yetu hapa chini ya jua. Maombi inaruhusu mbingu kutuingilia katikati na kutusaidia. Maombi inaruhusu utukufu wa Mungu utoke juu mbinguni na ishuke kufungua waliyefungwa. Muniite na mimi nitaitika. Je, wewe bado unamuita Mungu? Je, bado wewe unamtafuta Mungu? Je, wewe bado unamwalika Mungu katika dhiki yako? Amuka katika maisha ya maombi. Ndugu mpendwa ambao umenifuata kwa hii dakika 5, 6, 7 ambao umepata nafasi ya kunisikia, Mungu ni Mungu wa kutafutwa. Watu wengi husema ya kwamba Mungu ameniacha, Mungu amenitupa, Mungu anioni, Mungu ajishughulikie, Mungu anisaidie, ni kama mimi Mungu amenikataa. Hakuna Mungu ambaye tunayeomba anaweza akakataa mwanadamu ambaye aliumba kwa mfano wake. Ni sisi tunaenda mbali na Mungu. Shughuli ya maisha inatupeleka, matatizo ya maisha yanatupeleka, tunasahau maisha ya maombi. Unajua, mimi ni kiongozi wa mambo ya maombi, naongoza chumba cha maombi. Nimeona watu wengi sana wana matatizo, na kuna wakati wanakuja nyumbani kwangu wanalia, wanasema tunataka msaada wa Mungu. Naambia unataka msaada wa Mungu ndio, lakini ukitaka Mungu akusaidie basi kuja siku ya maombi, kwa programu ya maombi, tumulilie Mungu, tumuite Mungu, tumtafute Mungu, tumwalike Mungu ili shida yako Mungu apate kuyatatua, Mungu apate kukusaidia. Walienda na hawajawahi kurudi mpaka leo. Siku ya maombi watu wanaenda kwenye mapati, wanaenda kwenye masherehe. Siku ya pati, siku ya maombi tafadhali, watu wanaenda kufanya mambo yao mengi, hawana muda na Mungu kabisa. Niko nakwambia Mungu ni Mungu wa kutafutiwa, lakini watu hawana muda wa kumtafuta Mungu. Ndio maana Mtume Paulo ameongea kusema ya kwamba wakati wa mwisho watu watajipenda wenyewe, watu hawatakuwa na muda na Mungu. Je, ukingali na muda na Mungu ndugu yangu? Ukingali na muda ya Mungu baba yangu, mama yangu, dada yangu? Dunia imeharibika ndugu zangu. Tujifunze kumrudilia Mungu, tumuite katika maombi. Siku zijazo tutaongea kuhusu vizuizi ya maisha ya maombi. Nini inaozuia watu wengi kuendelea katika maisha ya maombi? Naomba Mungu akutie nguvu na Mungu akubariki katika jina la Yesu Kristo. Amen. Utakapotufuata usiache kuweka comment. Unaweza ukatumia watu wengine pia video hii, itakuwa baraka kwa mataifa. Mungu wa mbinguni akubariki katika jina la Yesu Kristo. Amen.